Wakati kamati ya uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society TLS kikiongeza muda wa wanachama zaidi kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, wakili Boniface Mwabukusi ajitosa kuwania urais, huku mwenyekiti wa AYL anayemaliza muda wake Edward Heche akieleza kuwa hatogombea tena. Chama hicho kinatarajiwa kufanya uchaguzi wake mkuu Agasti 2 mwaka 2024 jijini Dodoma kuwapata viongozi wapya watakaokiongoza katika nafasi mbalimbali zikiwemo za rais, makamu, muhazini na wadhamini wa mifuko ya chama hicho na wawakilishi wa kamati ndani na nje ya chama hicho. Katibu wa kamati ya uchaguzi wa chama hicho Nelson Frank alieleza Mwananchi kuwa uchaguzi wa viongozi kwa nafasi hizo za juu utatanguliwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha mawakili vijana YLA na viongozi wa kanda za chama. Uongozi wa viongozi hao ambao ni wajumbe wa baraza la uongozi TLS GC utakaofanyika Julai 31, 2024. Lakini kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti wa AYL iliyokuwa inashikiliwa na wakili Edward Heche ambaye amemaliza muda wake baada ya kuitumikia kwa vipindi viwili. Katika nafasi hiyo wagombea wamejitokeza kumrithi Heche ni pamoja na Emmanuel Ushashu wa Ilala, Victoria Kweka wa Dodoma, Karanga Joel Karangi wa Kinondoni, Joseph Gideon Lamek wa Kinondoni na Moses Matiko Misiwa wa Mwanza. Heche ameeleza Mwananchi kuwa baada ya kumaliza muda wake wa uongozi kwenye nafasi ya AYL katika uchaguzi huo hatagombea tena nafasi nyingine yoyote ndani ya TLS, bali ameamua kupumzika huku akiwashukuru mawakili vijana kwa kumwamini kuwaongoza kipindi vyote na kwa ushirikiano mzuri aliopatia. Amesema kuwa katika kipindi ambacho amekiongoza chama hicho kwa kushirikiana na wanachama wameweza kufanya mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kupaza sauti kutetea maslahi ya mawakili vijana ndani na nje ya chama na kuimarisha zaidi TLS. Baada ya muda huu wa vipindi viwili, kwa kuwa mimi ni muumini wa demokrasia, nina imani watakuja vijana wapya watakaoleta mawazo mapya zaidi kwa kupeleka mbele chama na kuanzia hapa nilipoishia. Sitagombea nafasi yoyote hata ndani ya TLS. Kwa sasa habari na mahitaji kupumzika kwanza na kuona wengine wanafanya nini kuijenga TLS. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.